Ama tangia tulipoanza hiyo ujumbe tukasema tunataka kufahamu kumjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani hiyo ndio niko tamanio ama tumainio la moyo wangu. Mimi natamani tu kufahamu, kuzidi kumjua Bwana, na tugusia mambo ya Ayubu sana last week. Nataka tu nigusie kidogo pale mahali nilipoanzia pale Ayubu 14 na mstari wa 7 inasema, kwani yako matumaini ya mti ya kuwa ukikatwa utachipuka tena, wala machipukizi yake hayatakoma. Inasema ijapokuwa mizizi yake hushakaa mchangani na shina lake kufa katika udongo, lakini kwa harufu ya maji utachipuka na kutoa matawi kama mshele. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Ayubu alipokuwa katika hiyo hali, tunaamini ya kwamba sote tunaelewa vile ambavyo mtumishi wa Bwana alivyoyapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikijaribu kufafanua, tumekuta ya kwamba mwanzo Ayubu alikuwa na mifugo ama zaidi ya 11,000. Bwana asifiwe sana. Na alikuwa na watoto 10, na maandiko inasema hizo vitu vyote vilipotea siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko inasema katika hiyo yote iliyotendeka, Ayubu hakumwachia Mungu kwa upumbavu. Haleluya. Na maandiko inasema akawa anasema ni ya kwamba ni Mungu amenipa na ni Mungu amechukua, na akasema jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Na tukawa tunaona jambo hilo kwa mwanadamu wa kawaida ni ngumu zaidi. Bwana asifiwe sana. Hata sijui nani anaweza kathubutu ya kwamba mifugo 11,000 imeenda, watoto 10 wameenda, alafu aketi chini, alafu baadaye aseme ya kwamba jina la Bwana libarikiwe, maana alinipa na yeye amechukua hata hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kuangalia ya kwamba alipokuwa katika ile uchungu, basi akawa katika ile mambo ya kutafakari, na ndivyo nakuta ya kwamba akiandika hiyo kitabu cha Ayubu 14 ambayo anasema ya kwamba kunayo tumaini. Bwana Yesu ndio sana. Ni yaani ya kwamba kunayo tumaini ya kwamba mtu kikatwa, ya kwamba machipukizi yake hayatakoma. Sasa yaani alikuwa anajitafakaria, anatafakari kwa maisha ya ambayo ni ya mbele. Sasa anaona kitu ambacho hakionekani na macho, lakini anajitafakari, anakaa anasema, ikiwa Mungu amenimalizia mifugo, amenimalizia na watoto, kila kitu kimeisha, lakini bado kuna tumaini. Bwana Yesu ni sana. Maana ya kwamba tumaini lako sijaweka kwa mwanadamu. Haleluya. Anajua moyo wako, mimi namtumainia Bwana huyu aliyenipa yeye, anasema unaweza kumbuka hata wakati ya kwamba amekuwa mgonjwa sana, na akawa ya kwamba hawezi, na akawa ya kwamba amepigwa na shetani na majipu ya Kimisri. Yaani maandiko inasema majipu kutoka kichwa hadi miguuni, kutoka utosi wa kichwa hadi miguuni. Maandiko inasema hata wakati Kidogo kwako usikie hiyo story. Unaona hawa watu walikuwa, ujue Biblia inaona mambo kabla ya mambo mengine. Huyu hawa watu wanafanana hapa. Zaburi 40 inasema, 41 inasema, ni heri ukae mnyonge, Bwana atakuokoa siku za taabu. Bwana atamuinua, atambadili yuhai, naye atafanikiwa katika nchi, wala asimtie katika hali wamtakiao adui zake. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake waliomtandikia. Nami nalisema, unihifadhi, uniponye roho yangu, maana nimekutenda dhambi. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini jina lake lipotee? Na mmoja wao akija kunitazama asema Mungu, moyo wake haukujikusanyia maovu, naye atokapo nje huyanena. Wote wamenichukia, wananinong'ona, wananiwasi mabaya. Neno la kisirani limeandama, na iwapo amelala hatasimama tena. Mmisri wangu tena niliyemtumainia, alikula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Lakini wewe Bwana unifadhili, uniinue nipate kuwalipa. Kwa neno hili nimejua ya kuwa walipendezwa nami, na kwa kuwa na kuwa adui yangu hasimami kwa kunishinda. Nami katika ukamilifu wangu umenitegemeza, umeniweka mbele za uso wako milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta ya kwamba unaweza ukaangalia, hata kuna watu wanaweza kuja wakati ambapo una shida, ukadhani ya kwamba mko pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe hata wao hata wanakuangalia tu, wao wanaenda, hata wengine wanaweza kwenda hata kwenda hospitalini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata moyo wako, wao wanakuja tu kutazama, wakitazama, wakitoka pale hata watatoka na ule moyo mweupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanakuja kuulizana, umesikia mwenyewe anasema atakufa lini? Hata hapo lalama hataamka. Bwana asifiwe sana. Si watu wote ambao wanaona ni marafiki zako walio na moyo ule moyo halisi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanakuangalia tu, lakini wengine wanakucheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikwambie siku ya leo, Daudi akasema mimi unapendezwa nami, nami nitaacha waadui hawa wale, hata kama watasema, lakini wewe Mungu ukiwa pamoja nami unanitosha. Patia Bwana Yesu makofi. Yaani Yesu Kristo akiwa ukiwa pamoja na Bwana, my dear sister, usijali, maana Yesu akiwa upande wako, hata kama watasimama kinyume chako, Bwana atakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana unakuta ya kwamba walikuwa na marafiki na wanakuja hata wakasimama, hata walikaa na siku 7, hata wakuongea, walinyamaza tu, lakini kumbe ndani ya mioyo yao walikuwa wanasema huyu ametenda dhambi, huyu apigwe na mkono wa Mungu. Ndani ya mioyo yao walijaa kisirani, walijaa mambo mengi mpaka Mungu alitaka kuwaua. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, atukuzwe Mungu. Maana maandiko yanasema mpaka Mungu akatoa kauli, wakalete ng'ombe na wakalete baraka. Ndio naye mtumishi wa Bwana akawaombea, naye kutoka piga ya kuwaombea, maandiko yanasema baraka zake hiyo zote zikaanza kumiminika. Ninaomba kibali cha Bwana ya kwamba kutoka siku ya leo baraka za Bwana zianze kumiminika katika maisha yako kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Patia Bwana Yesu makofi ya utukufu. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuangalia, maana unakuta ya kwamba changamoto ni nyingi katika maisha tunayopita, lakini huyu Yesu Kristo wa Nazareti najua ya kwamba ana mpango mzuri kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami naamini kwamba ni siku Mungu ameifanya siku ya leo ili ya kwamba tukapate kumtumainia Bwana, na tunapomtumainia Mungu najua ana mpango mzuri. Hebu twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume, kuna kitu nataka tuangalie pale. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 7.
Matendo ya Mitume 7
Mstari wa 59.
Mstari wa 59 nasema Acts 7:59 ama 39.
Matendo ya Mitume 7 mstari wa 59.
Nasema wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii. Akisha kusema hayo akalala.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa hiyo kitu nimeweka hapo juu ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu wamekuwa kusamehe ni jambo gumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia katika tunatafakari huyu ni Stefano. Stefano hakuwa amefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Stefano alikuwa anahubiri dhambi na alikuwa anawaambia watu makosa yao na dhambi yao na ni jinsi gani itafanya wasimuone Mungu. Na maandiko inasema baada ya wao kutubu, wao wakamgeukia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko inasema wakaanza kumpiga Stefano kwa mawe. Na maandiko inasema wakampiga Stefano kwa mawe mpaka ya kwamba ukiangalia maandiko inasema wakati ambapo Stefano anapigwa, maandiko inasema akaona nyingi zinafunguka na akamwambia Bwana, akamwambia Bwana Yesu, yaani upokee roho yangu, na akasema ya kwamba usiwahesabie dhambi hii. Haleluya. Yaani okay, unajua mambo mengine ukijaribu kuyatafakari ni magumu sana. Watu wanakupiga kwa mawe. Yeah. Bwana Yesu sana. Na watu kupiga wakabisa, walipiga mpaka wakamuua. Na baadaye ndugu yetu anasema Mungu nakuomba usiwahesabie dhambi hii. Yaani sijui hiyo msamaha ya mtu ni aina gani. Bwana Yesu sana. Haleluya. Kwa sababu kuna watu Mungu kikosea kidogo tu anakwambia mimi siwezi kukusamehe. Siwezi hata kwenye nini nimekuwa na watu mtu anakwambia mimi siwezi kukusamehe. Hata mimi mtu anasema siwezi kukusamehe ndugu yangu. Siwezi. Bwana ni sana. Na ni Bwana aliyekisema na anasema mimi mama yangu siwezi kumsamehe. Bwana Yesu ni sana. Ama siwezi samehe baba yangu. Alinikosea sana. Haleluya. Watu wanakuwa na roho ya bitterness. Mtu anakuwa na kula wakati wako sababu ya bitterness, kukota. Yaani unashindwa Yesu anakuonaje? Anakusamehe dhambi na wewe huwezi samehe mtu. Bwana Yesu ni sana. Amekusamehe kabisa na unasikia ndani ya moyo wako kwa kweli. Lakini mtu mliyekosana naye unakuja ya kwamba ndani ya moyo wako umemweka, hauwezi ukamwondoa, unaishi na hiyo ni dhambi kubwa mpendwa. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Ondoa hiyo ya kukangana ya kwamba usitembee na hiyo, usitembee na mambo ya kupendana na dhambi. Bwana Yesu ni sana. Hebu nisomee katika kitabu hiyo Matendo ya Mitume 8 mlango wa 38.
Nasema akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule towashi, naye akambatiza.
Soma vizuri. Najua wakati wewe unasoma Biblia vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Soma kama ni mtu anasoma kitu vizuri. Yaani kitu kinaeleweka vizuri.
Nasema akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini.
Hiyo mtumishi wa Bwana anagusia stori. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni ile towashi ya wakasema yule wa Ethiopia Bwana sana. Ambapo maandiko inasema alikuwa anateremka na alikuwa hajui, lakini Filipo akawa ametumwa na Mungu ili ya kwamba apate wokovu na apate ubatizo. Bwana asifiwe sana. Na endelea kusoma kidogo, nataka kusoma wakati bado. Endelea kusoma kidogo 39 pia.
Nasema kisha walipopanda kutoka majini, Roho wa Bwana akamnyakua Filipo, yule towashi asimwone tena.
Na mtumishi wa Bwana alikuwa ameshagusia kidogo, alikaribia tu na alikuwa na Roho Mtakatifu akamwendea na akapata ile gari aliyokuwa anaendesha na akamuuliza ile neno alikuwa analisoma na akamuuliza unaelewa na hili neno? Bwana Yesu ni sana. Akasema Nitalielewaje nisipokuwa mtu anionyeshe? Bwana asifiwe. Lakini yule mtumishi wa Bwana akamfundisha, na baada ya kumfundisha wakateremka na wakakuta kuna mahali kuna mto, akasema lazima ni haya, ni kitu gani kitakuzuia nibatizwe? Bwana asifiwe. Na maandiko inasema alipobatizwa, maandiko inasema Roho wa Mungu aliporudi juu wa gari, Roho wa Bwana akamchukua Filipo tena, wasimwone tena. Patia Bwana Yesu makofi ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaweza kuta ya kwamba ni enda nami katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12, nisomee mstari wa 6.
Nasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa
Hata wakati Herode amuue Petro,
usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili.
Ningetaka ujue hapo inaongea kuhusu kanisa lililokuwa likiomba, linamwambia Petro alipokuwa ameshikwa na Herode. Bwana Yesu sana. Na maandiko inasema ikawa kanisa linaomba, na wakati kanisa linapoendelea na maombi, wakawa ya kwamba katika hiyo hali ya maombi, ndivyo malaika wa Bwana Mungu akatuma malaika wake ili ya kwamba akapate kumtoa Petero kwa gereza. Bwana Yesu ni sana. Na walipokuwa katika kuendelea katika yale maombi, basi inasema, hebu endelea kusoma hapo kidogo.
Nasema Petero alikuwa analala katikati ya askari wawili,
Alikuwa amelala katika katikati ya watu wawili
amefungwa minyororo miwili,
na amefungwa na minyororo miwili,
walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza.
Na walinzi mbele yake wakawa wanalinda gereza.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye,
Malaika wa Bwana akasimama karibu na yeye,
nuru ikamulika mle chumbani,
na nuru ikamulika pale chumbani,
ikampiga Petro kwa ubavu,
ikampiga Petro kwa ubavu, akamgusa kwa ubavu,
akamwamsha akisema, "Ondoka upesi,
akamwamsha, akasema, akasema,
ondoka upesi, ondoka upesi,
yes, Ondoka upesi.
ondoka upesi." Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako."
Malaika akamwambia, jifunge, Vaa viatu vyako.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako,
Kisha akamwambia, jivike nguo zako, Unifuate.
ukanifuate." Akatoka nje, akamfuata, wala hakujua kuwa ni kweli.
Akatoka nje, akamfuata, Wala hakujua ya kwamba inatokea haya ni ya kweli. Kwa hiyo Bwana Yesu kwa mazuri, kwa sababu tufike hapo, tunaendelea hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kitu hizi ni Biblia hamuja kusomaji. Bwana asifiwe sana. Lakini wewe ukiangalia hii kama movie tu. Bwana asifiwe sana. Watu wanazoea kuangalia masinema ya Nigeria, masinema ya wapi ya wapi. Hii sasa ni movie iko live. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huyu mtu amefungwa gerezani. Amelala na anapatia kupumua. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inasema akawa katika hiyo gereza na malaika akatumwa na kanisa linaomba, wanasema akaguswa ubavuni, akaamua vaa viatu vyako, vaa nguo zako, ngatuanze mwendo. Bwana asifiwe sana. Na unajua ile kitu inanichanganya na unaweza kutafakari, maandiko inasema milango inawafungukia wenyewe. Bwana asifiwe sana. Hawa wasitramo kitu. Mungu, nguvu za Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani kuna mambo Mungu anatutendea mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utakuja kujiuliza hii ilikuwa ni mkono gani? Maana yeye haikuwa na plani kama hii. Ni Mungu ametenda. Patia Bwana Yesu makofi kubwa. Haleluya. Yaani kuna vitu Mungu mwaka huu anaenda kutenda kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya maendeleo yetu. Yaani mimi nilikuwa na tafakari ikiwa unaweza kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, yaani namjua Mungu hata ya kwamba Na anapofika kwa gate.
Bali alidhani kwamba anaona maono.
Isikie. Unajua hiyo nilikuwa naangalia hapo pia kuna changamoto katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua maandiko inasema kulikuwa na mjakazi mmoja pale wanamuita Roda, na wanasema ya kwamba alikuwa anaomba, walikuwa ndani ya kanisa, na Petro amefika mlangoni wa kanisa anaongea, na alipotoka Roda alipomuona, maandiko inasema hakufungua mlango. Bwana asifiwe sana. Na unajua huyu mtu ametoroka gerezani ama ametoroka kwao, hakufungua. Wanasema juu ya furaha alienda kwanza kuambia wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanaomba na waamini bila kuomba. Maana maandiko yanasema pale wakamwambia Roda, sikia hapo, alimwambia wewe Roda una wazimu. Wakasema hivi, hebu soma usikie.
Nasema
Eh.
nao walipopita hilo la kwanza na la pili,
Eh. Eh.
nasema wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe,
Eh. Ukawafungukia wenyewe mlango wa chuma, eh.
wakatoka nje, wakapita katika njia moja,
Wakatoka nje, wakapita katika njia,
mara malaika akamwacha.
wala malaika kamwacha.
Hata Petero alipopata fahamu akasema,
Hata walipopata fahamu,
sasa nimejua ya kuwa yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake
sasa ndiye anakuja kujua ya kwamba kumbe ni Mungu ametuma malaika wake kunitoa. Ehe.
katika mkono wa Herode.
Katika mkono wa Herode. Ninaamini kwa jina la Yesu, mwaka huu katika maadui aliyokupangia Mungu anaenda kukutoa.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mpango wote shetani amepanga kinyume na wewe, kinyume na familia yako, utakuta tofauti kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Mungu mwaminifu atahifadhi neno lake ili upite kwa uwezo wa Bwana. Amina. Unasemaje basi? Endelea hapo kusoma.
Na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
Ehe, endelea.
Na alipokuwa akifikiri hayo, akafika nyumbani kwa Mariamu
Akafika nyumbani kwa Mariamu. Ehe.
mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba.
Ehe. Ehe. Na walikuwa wamekutana wakiomba. Ehe.
Naye alipobisha kilango cha lango,
Alipopita yule mlango,
kijakazi jina lake Roda
kijakazi jina lake Roda
akaja kusikiliza.
akaja kusikiliza.
Alipotambua sauti ya Petro,
Aliposikia sauti ya Petro, hakufungua mlango
hakukufungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio
kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio
akaingia ndani akawaambia.
akaingia ndani.
Petro akasimama mbele ya lango.
Mbele amesimama Petro, amesimama mbele ya mlango.
Wakawaambia, mna wazimu.
Wakamwambia, una wazimu wewe.
Lakini yeye akakaza sana,
Lakini yeye akakaza sana.
akasema ya kwamba ndivyo hivyo.
Ah, ndio hivyo. Bwana Yesu sana. Wakia Bwana Yesu makofi. Yaani maombi yanajibiwa na huku mtu mmoja akasimama anasema akaingia tumeomba. Unajua alikuta kanisa linaomba, akamwambia kama mlikuwa mkiniombea nimetimia. Yule Mungu mlikuwa mnaombea yuko hapo kwa mlango, lakini ya kwamba huyu anasema mfungue mlango wote, maana alikuwa amejawa na furaha. Roda alikuwa na furaha, lakini mara alipoenda kuombea, mtu tumemwombea amefika hapo kwa mlango, wakamwambia wewe Roda, wewe Roda una wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu siku ya leo kuna vitu anaenda kutenda mpaka yaani ya kwamba anatenda vitu katika maisha yenu, yaani ya kwamba mpaka watu wengine wanajiuliza hii ni kitu gani Mungu ametenda, maana haijatendeka kwa nguvu za kibinadamu, hii inatoka kwa Bwana, na ikitenda kwa Bwana mpaka iwe na maswali, yaani wataulizana huyu mtu amefika hapo wapi, amefika vipi huko, huyu tunamjua. Haleluya! Kumbe Mungu haendi na mipango ya watu, anaenda kwa mipango yake. Mpe Bwana Yesu utukufu. Tutafika kwa uwezo wa Bwana. Haleluya! Bwana tumefikisha salama wapendwa. Najua time mlinipea time kali, ndio hapo mwanzo kusema. Najua hata kama sijafika hapa mapema, tungekuwa tunaabudu, si vibaya kuabudu, lakini ni mpaka tuangalie kila kitu. Bwana Yesu ndio sana. Manake mmenipa na 35, naona nimetumia 35 PM.
Sasa nimalizia hapo. Soma na mimi Yohana 5. Yohana 5
Yohana 5
mstari wa 5 endelea hapo.
Yohana 5:5 nasema, na hapa palikuwa na mtu
Na hapa palikuwa na mtu
ambaye alikuwa hawezi muda wa miaka 38.
Alikuwa hawezi muda wa miaka 12 na miaka 38. Amen. Aha.
Yesu alipoona huyo amelala,
Yesu alipomuona amelala,
naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi,
naye akijua amekuwa hivyo wakati mwingi, akamwambia,
alimwambia, "Wataka kuwa mzima?"
"Wataka kuwa mzima?"
Yule mgonjwa akamjibu,
Yule mgonjwa akamwambia, "Bwana,
"Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani
mimi sina mtu wa kunitia birikani
maji yanapotibuliwa,
maji yanapochemka kutibuliwa,
ila wakati ninapokuja mimi,
mimi wakati napojitayarisha niingie, mtu mwingine hujitumbukiza kabla yangu.
mtu mwingine hushuka mbele yangu." Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende."
Yesu akamwambia, "Simama, jitwike godoro lako uende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mimi nilikuwa naangalia mtu huyu, maana inamtaja kwamba alikuwa amekaa pale birikani. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema birika ya Bethesda ni ya matanga, watu wako pale wale ya kwamba malaika alikuwa anakuja anamtibua maji, na maandiko inasema alikuwa anaitumbukiza, alikuwa anaweza kuingia ya kwanza, alikuwa na magonjwa yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko inasema kulikuwa na mtu mmoja amekaa pale miaka 30.
Mungu anasikia. Haleluya! Kumbe si lazima uwe sauti kubwa, hata sauti ndogo Mungu anasikia. Bwana Yesu ndio sana. Maandiko yanasema akaenda kumwambia, sasa wewe hii ndivyo yako. Unajua huyu ana moyo, akasema mimi nina moyo wa huzuni na uchungu, mimi nimeumizwa. Uangalie mama pale aliolewa akapata watoto 10 na mimi ndiye mzee. Sasa angalia, mimi ni kama sasa hii nimechoka, mimi nataka mtoto. Bwana ni sawa. Haleluya. Na ninataka kitu kimoja, sema hiyo atakayenipa mimi ule mtoto atakaye, sitaki kike, nataka mtoto wa kiume. Bwana ni sawa. Na anaongezea anasema hata ukinipa mtoto huyu nitakuregeshea, hii itakuwa ni zawadi yako, bali hii madhabahu isitoke hivi. Sijui kama kuna mtu anaweza kuwa na hiyo, yaani hiyo ujasiri, sema ya kwamba ninapoingia katika nyumba ya Bwana sitatoka vile nilivyoingia. Bwana ni sana. Ninataka nitoke na kitu. Bwana Yesu ni sana. Mungu anasema sitoki nyumba hiyo, na maandiko inasema akimtawacha nyumba yako hii. Akamwambia utashikia nyumba yako wakati. Akasema hapana, mimi ni mwanamke niliye na huzuni, mimi yaani nimefanya kazi na nataka mtoto na ninataka mtoto kiume. Akasema mimi, akamwambia nenda na Mungu akujalie haya mume wako. Bwana Yesu ni sana. Na maandiko yanasema mama akawacha jamaa na uso, akawa akafunguka, na maandiko yanasema wakatoka Shilo wakaelekea nyumbani, na maandiko yanasema walipofika nyumbani wakajuana, sijui kujuana wajuana vipi, lakini wanasema mtoto Samuel akapatikana. Lakini Bwana Yesu makofi kubwa. Haleluya. Bwana Yesu ni sana. Na maandiko yanasema baada ya kupata mtoto akamtumikia all the days ya maisha yake. Na ukiwa na mtu sijui ni kitu gani kimekusumbua, lakini nataka nikwambie jioni ya leo ama mchana wa leo, kuna Mungu anaweza, kuna Mungu anayejibu maombi. Huyu mtu amekaa pale for 13 years, amejaribu kukosa watu yajibuliwe, na Yesu amekuja mwenyewe anasema ya kwamba mimi ndiye uzima, na huyu ndugu yake bado haelewi, anaanza kusemana akili za kale na vile maisha ilikuwa pale, lakini anamwambia mimi ndiye uzima, ukiniamini hii inawezekana. Bwana Yesu ni sawa. Na maandiko yanasema akamwambia jitwike godoro yako, yaani angalia godoro hapo miaka 38. Akamwambia this is the end, hii ndiyo mwisho wako wa kukaa katika hii kitu. Akamwambia chukua godoro lako ujitwike usonge nyumbani. Haleluya! Maandiko yanasema nguvu zikamwingia, uwezo ukamwingia, akasimama, akachukua godoro lake akaliweka kwa bega. Mpe Bwana Yesu makofi kubwa. Mimi nakuambia haya yako hayawezekani kwa mwanadamu, kumbe kwa Yesu inawezekana. Unaweza kuwa umengoja miaka mingi, lakini nataka neno moja tu kwa mtumishi wa Bwana anene kwa maisha yako. Kutoka siku hiyo bei nyingine ifunguke, njia zingine zifunguke, uwezo mwingine utende kazi pamoja na wewe. Mpe Bwana Yesu makofi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Anaweza Bwana, hakuna jambo ambalo linamshinda Yesu. Mtu amekaa 38 years na anakuja siku ya mwanzo ya mwisho, Yesu anakuja na anakuja, hakumwambia tena utaendelea kupona, wewe uzidi kungoja. Hapana, namwambia jitwike godoro lako, nenda nyumbani. Wewe unafikiria alipofika nyumbani, wale watu walikuwa hata walikuwa kwa nyumbani, watu ambao hawajamuona miaka 38, hata wengine hawakumjua. Bwana Yesu ni sana, maana amekaa pale miaka mingi, lakini kwa Mungu siku 1,000 ni kama siku moja. Bwana Yesu ni sana. Mungu akisema leo milango tu ifunguke tu kwa ajili ya maisha yako, fedha ya Mungu tu iwe juu yako. Kutoka leo unaanza another life, unaanza another chapter kwa uwezo wa Bwana. Bwana Yesu ni sana. Pahali tulisoma anasema Ayubu, anasema tulisoma Ayubu 42, hebu soma Ayubu 42 mstari wa 5, anasema nilikuwa nakusikia, lakini sasa Bwana nimekuona.
Hii inataka mtu mwaka huu aseme, nilikuwa nasikia Bwana, lakini sasa nimemwona Bwana. Nilikuwa nakusikia tu. Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi 87 mstari 25, anasema nilikuwa kijana na sasa mimi ni mzee, lakini sijaona mwenye haki wa Bwana, sijaona mteule wa Bwana akiwa ya kwamba ameachwa, wala watoto wake wakiomba hapa chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakuwezesha, Mungu anakutia nguvu. Nisomee ndugu yangu.
Ayubu 42:5 anasema, nilikuwa nikisikia habari zako
Nilikuwa nasikia habari zako
kwa kusikia kwa masikio,
kwa kusikia kila masikio,
bali sasa jicho langu limekuona.
lakini saa hii jicho lako langu limeona. Bwana Yesu sana. Hii ni tamanio la kila mlokole, mtu ambaye ameokoka. Hii ni jambo la kutumainia. Umwamini, najua my brother, watu wengi, watu wamedhihakiwa, watu wametukanwa, watu wameulizwa Mungu wako yuko wapi? Lakini kuna kipindi ukizidi kutumainia Bwana, ukizidi kujitia nguvu katika Bwana, ninakwambia kwa jina la Yesu, mwaka huu Mungu atakuonekania. Bwana Yesu sana. Haleluya. Ninakuamini, yaani naamini kwamba mwaka huu kuna kitu Bwana atatenda katika mwaka huu kwa jina la Yesu. Nami najua ya kwamba huu Kristo namwamini. Kama Ayubu anasema, mimi nilikuwa nakusikia, mimi nilikuwa nakusikia tu, lakini sasa hivi Bwana, hakika nimekuona Bwana, nimekuona kwa macho yangu. Sasa hivi kwa hadithi zako, hii ni kitabu niko nayo, hii mbingu imefungua, hii ni mpya kwangu. Bwana Yesu sana. Haleluya. My brother, inawezekana. Kwa maisha yako inawezekana, kwa kazi yako inawezekana, kwa ndoa yako inawezekana, kwa mwili wako inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Najua kuna mahali unajikaza na madawa, unakunywa mwili, yaani unakunywa madawa mpaka unasikia hizi dawa zote tumetumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kipindi kinafika unasema ingawa sina hizi madawa kando sasa. Sasa ni Kristo ingilia kati, na unakuta kutoka pale madawa unasahaulika kwa akili yako. Sasa Bwana anaingilia kati, unakuwa sasa unaishi bila kutumia dawa ya mtu. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasikia kumshukuru Mungu, maana anaweza Bwana. Hakuna jambo la kushinda Bwana. Walikuwa nasema kwenye kitabu cha Kutoka 17:12 nasema wakawa katika vita. Bwana Yesu ni sana. Na wakawa ya kwamba wakati ya kwamba wanainua mikono ya Musa wanashinda, mikono ya Musa ikishuka wanashinda. Bwana Yesu ni sana. Lakini tunaona ni vizuri sisi kumwinua Mungu all the days of our life. Bwana Yesu ni sana. Hata ile ambayo tulikuwa tunafundishwa asubuhi, unaweza kuangalia kama wakati ambapo kitabu cha Mathayo nafikiri 27. Bwana Yesu ni sana. Wakati ambapo Yesu alikuwa katika Roho, maandiko inasema pazia ya hekalu ikapasuka. Bwana Yesu ni sana. Haleluya. Na ilipopasuka, maandiko inasema miili ya watakatifu ikainuka, wakaonekana na watu. Bwana Yesu ni sana. Maana kutoka pale ya kwamba ile sheria ya kitambo imekatika. Bwana Yesu ni sana. Sasa tuna ruhusa ya kulitia jina la Bwana, tukamwita Mungu wetu na Baba yetu na akatusikia. Jioni ya leo sijui unapitia nini, sijui ni gani gani, jambo gani ambalo limekuwa kizungumkuti katika maisha yako. Umejaribu kwa akili zako akiendi, lakini siku ya leo jipeane kwa Yesu, mwambie Bwana alisema, njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, na mimi nitapumzisha. Anasema mzigo wangu laini mwepesi, haina haja kwa ndani sisa tusije kuzichukua, kubebana na mizigo, kubebana na watu. Unabeba kila mtu aliyekukosea, aliyekulaani, aliyekukana, unazidi kumbeba. Wachana na watu, beba Yesu, na ukimbeba Yesu na sisa, maisha yako ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Ukimbeba Yesu, hata kile Yesu atakupigania. Yesu akiwa ndani yako, Yesu anasema miili yetu ni hekalu la Bwana, Nje, mwambie Bwana nitangulie, mwambie Bwana unionekanie, mwambie Bwana kuwa tayari, mwambie Bwana nishindie ushindi. Hakuna jambo la kushinda Bwana.